Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo rafiki, tunaanza somo jipya, somo lenye kichwa kinachosema Baba yako ni nani? Baba yako ni nani? Ni somo ambalo naamini litakufungua macho, litafungua akili yako, litakufanya uwe makini zaidi katika Ukristo wako. Maana mara nyingi watu hawajui ama wanajua katika, niseme kwa maneno tu, lakini ndani mwao haijatia mizizi ama katika mioyo yao haijatia mizizi kwamba wao ni watoto wa nani. Kwa hiyo na wewe ni vyema ukanisikiliza ili uweze kujua baba yako ni nani. Unaweza ukadhania kwamba baba yako huyo unayemdhania, lakini unakuja kukuta kwamba sio. Kwa hiyo kivipi? Tutaangalia kwenye somo. Na nitasema kitu kimoja. Hatima yako inaamuliwa na baba yako ni nani. Hatima yako ya milele inaamuliwa na baba yako ni nani. Kwa hiyo ni somo la muhimu sana. Baada ya kusema hayo basi nikumbushe tu tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inatenda kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukituma ujumbe tu ukasema niunge, utaungwa kwenye grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Ninasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye unafanya maombi kwa ajili ya uzaji wa vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho ninatoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kila mwezi unachangia gharama ya kupeleka Injili kwa njia ya redio, na hivyo kusababisha mamia kwa maelfu ya watu kuweza kufikiwa kila siku, na hivyo kuguswa na kubadilishwa maisha yao kupitia neno la Mungu aliye hai. Kwa hiyo nikupe hongera sana rafiki kwa uaminifu wako, kwa upendo wako, hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi, nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema katika utangulizi, somo linaitwa ama tunasema baba yako ni nani? Baba yako ni nani? Na moja kwa moja nataka tuende kwenye Yohana mlango wa 8, tutasoma mstari wa 31 hadi wa 38. Yohana mlango wa 8 tutasoma mstari wa 31 hadi 38. Nitasoma kwanza yote, alafu baadaye nitarudi tuanze kupita kipengele kwa kipengele tukichambua. Bwana Yesu anaongea na wanafunzi akasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Abrahamu, wala hatujao watumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Kwa hiyo Bwana Yesu hapa anazungumza na Wayahudi waliomwamini, sio Wayahudi waliokuwa wakimpinga, Wayahudi waliomwamini. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wameamini kuhusu ujumbe aliokuwa nao. Sasa wameamini kwamba yeye ndiye Kristo, wameamini kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu, kwamba ndiye yule Masihi ambaye walikuwa wanamsubiria. Kwa hiyo wamemwamini, wameamini kila neno lililokuwa nikisema kila neno labda nimekosea, lakini mpaka kufika hapa wameamini yale yote ambayo Bwana Yesu amekuwa akisema na akidai. Tunakwenda sawa sawa. Sasa lakini anapozungumzia habari ya wao kuwa huru, yanatoka malumbano.
Yanatoka migongano inatokeza. Na migongano hii inasababisha Bwana Yesu afikie hitimisho mstari wa 38. Anawaambia wale Wayahudi waliomwamini, niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo miyatendayo. Kwa hiyo ina maana hapa kuna wazazi wawili, kuna baba wawili. Kuna mmoja ambaye ni baba yake na Yesu Kristo, alafu kuna huyo mwingine ambaye ni baba yake na hao Wayahudi waliokuwa wamemwamini Yesu Kristo. Unaona kitu rafiki? Kumbuka tunazungumzia Wayahudi waliokuwa wakimwamini Yesu Kristo, sio waliokuwa wakimpinga. Wako walikuwa wakimpinga, Mafarisayo na Masadukayo na wakuu wa makuhani, viongozi wa dini walikuwa wakimpinga Yesu. Hawa ni Wayahudi ambao wamemwamini kabisa, ama walidhani kwamba wanamwamini, niweze kusema namna hiyo. Kama vile ambavyo leo hii tuna Wakristo chungu mzima wako makanisani wanasema wamezaliwa mara ya pili, wameokoka, na hawa ndio nataka kuzungumza nao, ambao wanadai kabisa Yesu ni Bwana, kwamba wanaamini kwa moyo wao kabisa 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 kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini wakikutana na kweli ya Kristo, malumbano yanaanza. Malumbano yanaanza. Unajua miaka mingi iliyopita, nadhani kama mwaka 2000 na ngapi, ngoja nijaribu kukumbuka, kama 2013, kama sio 13, 2014, nadhani 2014. Nikawa nimekwenda Mbeya, na nilipofika Mbeya tuna kituo pale. Kwa wakati nimefika, mtumishi kwenye kituo pale akanipokea. Nilipofika sebuleni nikakuta kuna mgeni mwingine pale, basi tukakaa tukaanza kupiga. Sasa mtumishi mwenyeji hakutoa utambulisho kwamba mimi ni nani. Tulifika tu tukasalimiana, nikakaa pale, basi tukaanza kupiga story. Kwa huyo mgeni niliyemkuta naye nikakuta ni wa dhehebu la ambao wanaamini kwenye kuzaliwa mara ya pili, wanaamini kwenye kuokoka. Ni kati ya dhehebu la kiroho ambalo ni kubwa kabisa hapa Tanzania. Kwa hiyo nimemkuta amekaa pale. Mimi sikujua. Na kwa maana tukaanza kupiga tu mazungumzo story pale, tunazungumza neno, tunazungumza vile, tunazungumza vile. Kwa hiyo mtumishi mwenyeji akawa mjanja, akanyamaza kimya kuongea tena, akaacha, nikawa naongea na yule bwana. Kwa hiyo tumeongea, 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 tumepita, tumepita, tumepita. Baada ya kama dakika nadhani kama 45 hivi kama sikosei, yule bwana anashtuka, ananiangalia, anasema, wewe ni Huruma Gadi? Nikaambia ndio. Akasema aise. Nikamuuliza vipi? Akasema una vipindi kwenye redio wewe? Redio fulani. Nikaambia ndio. Akasema Nikaambia vipi? Akasema kanisani kwetu tuliambiwa tusikusikilize wewe, wewe ni mpinga Kristo. Tukaambiwa kabisa tukisikia vipindi vyako tuzime redio kwa sababu wewe ni mpinga Kristo. Nikaambia okay. Na kwa hiyo akasema lakini tumekaa hapa tumefanya mazungumzo ambayo tumeyafanya, mistari ambayo tumeshirikishana, maelekezo ama ufunuo ambao tumeshirikishana, nafikia hitimisho kwamba actually wewe sio mpinga Kristo, sisi kwenye dhehebu letu ndio wapinga Kristo. Kwa sababu vile ambavyo unavizungumza vinakubaliana na Yesu Kristo na kile alichokifanya. Na kwa maana hiyo kitendo cha sisi kupinga hayo ambayo unazungumza, maana yake inatufanya automatically tunakuwa tuko kinyume na Kristo, na hivyo tunakuwa wapinga Kristo. Sasa kumbuka huyu ni mwinjilisti kwenye hilo dhehebu. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Na siku hiyo hiyo nadhani jioni yake akamleta na mama yake mzazi. Wakaja tukazungumza tena, akasema kuanzia leo kule hatuendi tena. Kwa nini? Tunatafuta sehemu ambayo tutakula, tutakunywa, tutashiba. Na of course nadhani walikuwa wanakaribia kuhama kutoka Mbeya na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba walipokwenda sijui walikwenda wapi. Lakini point yangu ni kwamba hawa wamekaa kanisani, wanaamini kabisa, wanamwamini Yesu Kristo, lakini baada ya kupita katika neno, baada ya kufanya uchambuzi, wanakuja kugundua kwamba wao ni wapinga Kristo. Sasa wako wengi leo hii, wengi kabisa, wanaamini kwa moyo kabisa, wanaamini kwa dhati kabisa kwamba Mungu ni baba yao kwa kabisa. Yaani hata ukimwambia nini mtabishana mpaka kesho kutwa. Lakini subiri mpaka ambapo mtaingia kwenye mazungumzo. Mkiingia kwenye mazungumzo na hasa ukaleta kweli ambayo haiko kwenye dhehebu lao, kweli ambayo haiko katika mfumo wake wa kufikiri, ghafla malumbano yanaanza. Ghafla malumbano yanaanza. Siwezi nikakuelezea ni mara ngapi nimeitwa wakuzimu, nimeitwa Freemason, nimeitwa mpinga Kristo, nimeitwa ibilisi, nimeitwa nabii wa uongo kwa sababu tu ya kuleta kweli ya Kristo, kwa sababu tu ya kufundisha kweli ya Kristo.
Na hawa ambao wamenipachika hayo majina yote, pamoja na kwamba hawana ushahidi, wanaamini kabisa hilo wanalolifanya wanalifanya kwa niaba ya Mungu. Wanalifanya kwa niaba ya Mungu. Na wengine wameenda mbali zaidi, wamefika mahali wako tayari kutumia uongo. Nikupe mfano mwingine mmoja. Nadhani mwaka 2013 nikaenda Morogoro, sehemu moja wanaita Kimamba. Nikiwa nimefika pendo kwa mara ya kwanza, of course kuna mpendo alikuwepo pale, alikuwa amenisikiliza kwenye redio, na kwa maana hiyo akawa amependaga mafundisho, alafu akawa ameanza kushirikisha kanisani kwao, alafu kanisani wakakasirika kwao, wakamnyima kufundisha, wakamnyima kila kitu. Na kwa sababu hiyo tukawa tumezungumza kwa simu, akaniambia bwana, mimi nimetengwa huku, na kwa maana hiyo hawataki tena hata nisimame hata nihudumu na nini. Nikamwambia basi hamna shida, nitakuja nikusalimie. Kwa hiyo 2013 Januari nikafunga safari, nikatoka nikaenda mpaka Morogoro, nikafika pale, na huyu bwana akawa muungwana kwa kweli. Siku hiyo tumefika tu, akanichukua akanipeleka kwa mchungaji wake. Na mchungaji huyu, dhehebu hili ni dhehebu ambao wanaamini katika habari ya Roho Mtakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, kwa maana kuzaliwa mara ya pili na kadhalika. Kwa hiyo akanipeleka kwa mchungaji, tukafika. Sasa mchungaji huyu ananipinga, hilo nilikuwa nalijua. Lakini huyu bwana akaamua kwa sababu ya heshima kwamba isiwe kitu cha kuficha. Kwa hiyo tukafika pale sebuleni, akasema huyu ni Huruma Gadi. Tukaanza kuongea na yule mchungaji, na matarajio yangu yalikuwa ni kwamba kwa kuwa sasa nimekutana na mchungaji uso kwa uso, basi mchungaji atatumia hiyo fursa kuanza kudodosa, kuanza kuuliza maswali, kuanza kunibana kwamba mbona nasikia unafundisha ama nakusikia unafundisha hivi na hivi na hivi. Aanze kunichallenge. Kwa hiyo nilikuwa nimejiandaa kukutana na maswali, kukutana na mchungaji ambaye atanibana kwa ajili ya kulinda kundi lake, kulinda kondoo, ambao ni jambo sahihi kabisa, ni jambo jema kabisa. Lakini kwa bahati mbaya mchungaji hakufanya hivyo. Tukapiga piga story pale, basi tukaagana, nikaenda kwa huyu ndugu, tukafikia pale. Of course siku ngapi, kama siku tatu baadaye, mwenyeji yule akamwambia niitishe seminar. Kwa hiyo akaitisha seminar kwenye akachukua ukumbi hapo mjini. Kwa hiyo siku ya kwanza tunaingia kwenye semina, baadhi ya viti ambavyo vilikuwa vimetumika kwenye ule ukumbi vilikuwa vimeondoka kwenye kanisa la huyu ndugu alipotokea na kwa mchungaji kule. Kwa hiyo mchungaji alikuwa ameridhia, na of course mchungaji aliridhia kwa sababu ndugu pia alikuwa ni kati ya wafadhili wakubwa kwenye hili kanisa. Kwa hiyo mchungaji alikuwa hana ubavu sana kihivyo. Kwa hiyo nakumbuka tumeingia ukumbini kuanza semina, sitakaa nisahau kitu Roho aliniambia. Roho akaniambia usitumie Biblia yako, azima Biblia kutoka katika watu wanaokusikiliza. Kwa hiyo nikiwa nimesema pale, mimi nikasema jamani, naomba mtu yote aniazime Biblia. Kwa hiyo ndugu mmoja alikuwa amekaa mbele akaniazima Biblia yake. Kwa hiyo nikachukua Biblia nikaanza kufundisha tukisoma kutoka katika Biblia ile. Of course story ni ndefu sana, lakini nifupishe tu kwamba ilifika katikati yule mchungaji akasimama akaanza kunishambulia, akasema wewe ni mpotoshaji, wewe ni mbabaishaji, wewe ni nabii wa uongo, watu hatukuelewi hapa. Of course nikaamua tu kufupisha, nikasema okay mchungaji, sikusema mchungaji, nikafanya kama vile simjui, nikasema ndugu nimekusikia, lakini labda tuulize maswali. Nadhani kwenye semina siku tulikuwa kama watu 60 hivi. Nikasema okay, huyu ndugu amesema kwamba hamnielewi, kwa hiyo labda tu niulize tu, wangapi mnasema kwamba hamnielewi? Wekeni mikono juu. Kwa hiyo mchungaji akaweka mkono juu peke yake, hamna mtu aliweka mkono. Akasema wangapi mnasema kwamba mnanielewa? Wengine wote ukumbi mzima wakaweka mkono juu wananielewa. Kwa hiyo nikamwambia ndugu umeshindwa. Sikutaka kumuita mchungaji maana nitamwaibisha. Nikamwambia ndugu umeshindwa, huko mwenyewe tu. Kwa hiyo akakasirika akatoka. Sasa pointi inakuja hapa, baada ya kutoka akaanza kuzunguka mtaani akasema yule bwana ni Freemason, hata Biblia anayoitumia ni ya Freemason. Kumbuka Biblia nimeiomba kutoka katikati ya watu waliokuwa wamehudhuria semina. Sasa imagine ingekuwa ni kweli ni Biblia yangu nimekuja nayo. Kwa hiyo huyu ni mchungaji mwandamizi kwenye kanisa la kiroho, anadiriki kusema uongo kwamba Biblia ninayotumia ni ya Kifreemason, wakati Biblia yenyewe niliazima kutoka katikati ya watu waliokuwa wamekaa wananisikiliza. Hii inakuonyesha kwamba kuna watu wengine wanaamini kwamba Mungu ni baba yao, lakini kimsingi Mungu sio baba yao. Na ndio yalotokea hapa katika mazungumzo kati ya Bwana Yesu na Wayahudi waliokuwa wakimwamini. Kwa hiyo ni mambo ambayo nataka tuyaangalie ili tuweze kujipima. Saa nyingine unaweza kukuta tunadhania Mungu ni baba yetu, lakini kimsingi Mungu labda sio baba yetu. Nini kinafanya kuwa Mungu awe baba yangu na kadhalika. Tuko sawa? Okay. Kwa hiyo ule mstari wa 38 anasema Bwana Yesu anawaambia, niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo miyatendayo. Sasa nataka uone kitu kimoja. Yeye anasema Bwana Yesu sasa, niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo ninayoyasema. Alafu anawaambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba ninyi mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Sasa tujiulize swali mimi na wewe. Mambo tunayoyatenda tumeyasikia wapi?
Mambo tunayoyatenda tumeyasikia wapi? Maanake Bwana Yesu anasema niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo ninayoyasema, na ninyi mlioyasikia kwa baba yenu ndio mnayoyatenda. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, yale tunayoyatenda katika maisha yetu ya kila siku kuna mahali tumeyasikia. Na swali la msingi linakuja, tumeyasikia kutoka wapi? Tumeyasikia kutoka wapi? Kwa mfano, unavyoamka asubuhi, unapiga hesabu kati ya kwenda kanisani ama kwenda kwenye biashara zako, alafu ukaamua kwenda kwenye biashara. Umesikia kwa nani? Nani aliyekuambia uende kwenye biashara na usiende kanisani? Na ukaamua kwenda kanisani badala ya kwenda kwenye biashara kwa sababu ni siku ya ibada. Nani aliyekuambia uende kanisani na wala usiende kwenye biashara? Kwa lugha nyingine, nani, sauti ya nani na nafasi katika maisha yako? Hayo unayoyatenda, nani amekwambia? Sauti gani imekwambia? Nani amekwambia? Unaisikiliza sauti ya nani? Unaisikiliza sauti ya nani? Tuko sawa sawa? Sasa ili kukata mzizi wa fitna, tuokoe ili tujue, tuanzie mwanzo kabisa, tuweke wazi. Tuendelee mstari wa 39 tena mpaka 44. Anasema wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngezitenda kazi zake Abrahamu. Okay. Asa, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Abrahamu hakufanya hivyo. Anasema ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Kwa anasema kama kweli Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa sababu mimi sijajituma, mimi nimetumwa na Mungu. Alafu 43 anasema, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo tunasemaje basi? Ina maana tuna baba wawili, kuna Mungu kama baba na kuna Ibilisi kama baba. Yule unayeyasikiliza maneno yake na kuyafanyia kazi, huyo ndio baba yako. Kwa kama unasikiliza neno la Mungu na kulifanyia kazi, Mungu ni baba yako. Kama unasikiliza neno la Ibilisi na kulifanyia kazi, basi Ibilisi ni baba yako. Tunaenda sawa? Kwa hiyo ina maana wewe rafiki na mimi hapa tuna uwezo wa kupima na kusema okay, hili ninalolifanya nimelisikia kutoka kwa nani? Hili ninalolitenda nimelisikia kutoka kwa nani? Hili ninalolisema na kuwaambia wengine na kusambaza nimelisikia kutoka kwa nani? Kwa mfano, nimesikia umbea kwa mtu, alafu na mimi nikachukua ule umbea nikaenda nikampelekea mwingine. Kwa mfano, labda nimeelezwa ama nimeona ama nimeelezwa madhaifu ya mwenzangu, ya mtu mwingine, na kwa maana natoka sasa naenda na yale madhaifu nampelekea mwingine kwenda kumweleza hivi una habari fulani mbaya. Maana yake baba yangu ni nani? Kwa sababu kufuatana na Biblia kwa mfano inasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo ina maana kama natembea katika upendo na Mungu ni pendo, maana yake ni kwamba hey, nikiona udhaifu wa mwingine, badala ya kuanza kumsema na kuusambaza, sana sana nitakachofanya nitaingia kwenye maombi nisimame kwa ajili yake, kwa sababu ndivyo Biblia inavyosema. Mtu akimwona ndugu yake anafanya dhambi isiyo ya mauti, atamuombea na yule ndugu yake ataokoka. Na kwa maana hiyo, badala ya mimi kuingia kwenye maombi na kufanya maombi kwa ajili ya yule ndugu ili hicho anachokifanya ama ile analolipitia lifikie ukomo na aweze kuwekwa huru, mimi natoka naenda kumshirikisha mwingine. Swali linakuja, nani ameniambia? Sauti ya nani nimeisikia? Ni sauti gani hiyo niliyoisikiliza ikanisababisha badala ya kusitiri udhaifu wa mwenzangu ama wa ndugu ambaye nimemuona katika Kristo, nimeenda kuufunua kwa mwingine?
Tunafahamu haiwezekani ikawa ni roho wa Mungu, kwa sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Kama angekuwa ni roho wa Mungu angenisukuma niingie kwenye maombi, niombe kwa ajili ya huyu aliyepotea ili Mungu aweze kumrejesha. Sababu kwamba nimetoka naenda kusambaza udhaifu wa huyo mwingine, maana yake inaonyesha kabisa Ibilisi ni baba yangu. Sijui kama unanipata rafiki ninachokizungumza. Ni mfano tu eneo moja hapo nalitolea. Na kwa mfano huu tu Wakristo karibu nadhani 99% wanakamatwa hapa. 99% maana yake ni kwamba mnadhihirisha kwa kusambaza maneno na umbea na uvumi kwamba Ibilisi ni baba yenu na wala Mungu muumba wa mbingu na nchi sio baba yenu. Mungu ni baba kwenye vinywa tu, lakini sio kutoka kwenye moyo. Kumbuka haya maneno Bwana Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi waliomwamini, kama ambavyo wewe umemwamini Yesu Kristo. Kama ambavyo wewe umemwamini Yesu Kristo. Lakini angalia mwenendo ambao unao. Ndio maana kwa wale walio karibu na mimi wanafahamu, huwa nasema nitakosoa fundisho ambalo sio sahihi, lakini huwezi ukaniingiza nikaanza kuzungumza tabia binafsi za watumishi. Hiyo biashara sifanyi, kwa sababu sio mimi niliyewaita. Kama kuna mahali amekosea kwa maana ya kwamba fundisho aliko sahihi, nitalikosoa lile fundisho pasipo kumtaja jina. Bahati mbaya ni kwamba kuna watumishi wengine wameshikia kidedea sana mafundisho fulani fulani, kiasi kwamba ukianza kuyarekebisha watu wanahisi kama unamsema yule mtumishi. Lakini sijawahi kufanya hivyo wala sina mpango wa kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Sio nafasi yangu. Nafasi yangu ni kwamba kama nikiona amepita kwenye njia ambayo sio nafasi yangu, mimi ni kuingia kwenye maombi na kuomba kwa ajili yake ili Mungu aweze kumrejesha. Lakini sio nitoke niende nikaanze kusambaza. Ama nimeona mtumishi mwingine ametokeza anatumika na Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa, viwango vya hali ya juu. Sasa natafuta udhaifu wake na kuanza kumshambulia. Hiyo maana yake nitathibitisha kwamba mimi ni mzao wa Ibilisi. Kwamba Ibilisi ni baba yangu, pamoja na kwamba nadai na muamini Yesu Kristo. Ndio maana huwa nawaambia watu, na niliandika makala miaka mingi iliyopita nikasema, bahati mbaya Wakristo wengi haswa waliokoka wamekuwa ni vyombo vya propaganda vya Ibilisi. Kwamba Ibilisi anawatumia kuchafua watumishi wengine. Ibilisi anawatumia kuharibu taswira za watumishi wengine. Na kwa sababu hiyo automatically wanakuwa wanaharibu kazi ya Mungu pasipo wao kujijua, kwa sababu ya kueneza uvumi. Kwa hiyo kwenye kila jambo unalolifanya, kabla ya kusema au kutenda, jiulize kitu hichi: nani ameniambia? Kwa sababu huyu aliyekuambia alafu ukachukua hatua sawasawa na maelekezo yake, huyo ndiye anayekuwa baba yako kwa wakati huo. Sijui kama unanipata rafiki. Adamu, kama nitavyoonyesha kwenye kipindi kinachofuata, aliumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Lakini baada ya kusikiliza sauti ya Ibilisi na akala matunda ya mti wa uzima na mabaya mti ambao aliambiwa asile, maana yake ni kwamba pakatokea shida katika ile sura na mfano wa Mungu ambao alikuwa ameubeba. Ndio maana unapofika kwenye mlango wa 5 anazungumzia kwamba Adamu alikuwa ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu, lakini kuanzia hapo uzao wake unaokuja unakuja katika sura ya Adamu, sura na mfano wa Adamu. Kwa nini? Kwa sababu kuna shida imeingia. Kisa ni nini? Maneno aliyosikiliza. Hii lugha ipo kwenye Biblia rafiki. Kuna uzao wa Ibilisi na kuna uzao wa Mungu. Na nani anakuwa baba yako inategemeana na maneno ya nani unayasikiliza. Maneno ya nani unayasikiliza, maneno ya nani unayafanyia kazi. Kwa hiyo kama unanisikiliza, hatua ya kwanza kabisa unachoweza kufanya kama hujazaliwa mara ya pili, kwa maana ya kwamba unasema okay, mimi tangu nimezaliwa mpaka leo hii maisha yangu ni mimi na 50 zangu, sina uhusiano na huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hatua ya kwanza ni wewe kufanya maamuzi ya kuwa mwana wa Mungu, na unakuwa mwana wa Mungu kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kufanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Ninakukaribisha katika maisha yangu leo hii.
Nasema asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa maombi mafupi kabisa, karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.